Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ili nikuhabarisha habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hatimaye gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amejiuzulu, na katika kanda hii nitakueleza amejiuzulu kivipi. Gladys Wanga amekuwa akifanya siasa za kitaifa. Tulikuwa tunamuona akienda Mombasa, Nairobi, sehemu mbalimbali kumpigia debe Rais William Ruto kuchaguliwa tena 2027. Lakini sasa hivi vile hali ilivyo, tunapoendelea kukaribia uchaguzi ujao, Wanga amejiuzulu kutoka siasa za kitaifa na ameingia katika siasa za kaunti. Kivipi? On Sunday, Jumapili wiki hii, atakuwa katika kaunti ya Kisumu. Kuna mkutano mkubwa ambao unaitwa Kisumu Wabiro Mega Rally. Amekita kambi pale kuhakikisha ya kwamba watu wamejaa, kuhakikisha ya kwamba amezungumza na wawakilishi wodi, amezungumza na grassroots ODM leaders kuhudhuria mkutano huo na kumobilize watu wengi kufika katika mkutano huo ambao unaitwa Kisumu Wabiro Mega Rally. Yaani amejiondoa kutoka siasa za kitaifa, amejiuzulu kutoka siasa hizo, ameingia siasa za hapa chini. Ni kwa sababu gani? Ameona vile hali ilivyo sio sawa. Naye alikuwa anampigia kampeni Rais William Ruto kuchaguliwa 2027 akiwa na nia moja gani? ODM kukabidhiwa wadhifa wa kupendekeza nani atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu tuzidi kuzama pamoja. Unajua, Wanga has been insisting that ODM must, underline the word must, produce the deputy president 2027. Lakini baada ya kutembea hii safari yote, wameona wamezama, ndio maana ameshuka, amejiuzulu kutoka siasa za kitaifa, ameingia za hapa chini. Amejiuzulu kivipi? Number 2, she has declared to contest for gubernatorial position in Homa Bay County 2027. Actually, anataka kuwa re-elected again. Najua wakati mwingine walikuwa wanasema ya kwamba hata kabla ya hayati Raila Odinga kuaga dunia, wengi, hata mimi, wakati tulikuwa tunafuatilia siasa, tuliona ya kwamba huenda Wanga atakuwa mgombea mwenza wa Ruto. Tukaona hata rais mwenyewe wa amiri jeshi mkuu akienda kule Homa Bay, tukaona wakichoma sijui fish, samaki pamoja hapa na pale. Tukaona huenda Wanga atakuwa deputy president 2027 ikiwa Ruto atachaguliwa tena, Wanga atakuwa mgombea mwenza, wachaguliwe pamoja kama njia moja ya Ruto kupata uungwaji mkono wa kisiasa kutoka eneo la Nyanza na uungwaji mkono ambao unapatikana katika sehemu mbalimbali, haswa chama cha ODM. Lakini vitu zimebadilika. Kwa nini zikabadilika? Ni kwa sababu ya uwepo wa Edwin Sifuna. Sifuna akaanzisha movement ambayo inaitwa Linda Mwananchi, akaenda na watu. Baada ya kwenda na watu, Wanga wakasalia pasipokuwa na uungwaji mkono. Wanapotembea wako na Oburu Odinga na Junet Mohamed ndio kama ODM, lakini wakiangalia kwa mikutano yao, Sifuna na Jaza ikilinganishwa na mikutano yao, sasa ikaonekana, ikatuma signal Ikulu kwamba wamepoteza ground.
Na unapopoteza ground, Ruto is interested with what we call numbers. If you have no numbers, there is no way he can consider you to deputize him 2027. Akaona hapa hawa wamepoteza, ndio wako katika serikali jumuishi, lakini tukienda kwa ground, Sifuna amekita mizizi ya kisiasa na amependwa kuliko wao. Walipojaribu kwenda kumung'oa kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa muda kwa miaka 8 sasa kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, kumbe wamekosea. Akaenda na watu wengi. Sasa baada ya watu hao kuondoka hapa wakamfuata, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Upande huu mwingine wakasalia pasipokuwa na watu. Ndio maana Wanga akaona hamna haja, kwa sababu tumepoteza ground vile inaonekana, inadaiwa. Sasa wacha mimi nitafute nitetee kiti changu cha ugavana 2027. Kwa hivyo akajiuzulu kutoka kuwania hizo nafasi za juu kama kuwa mgombea mwenza wa Ruto hapo hapo hiyo. Ila tu niliweza kumuona hivi majuzi akisema ya kwamba wanataka, they are demanding 50% share from the national government. That means kama serikali inaenda kuundwa na Ruto, wanataka cabinet secretaries 50%, wanataka PS 50%, wanataka ambassadors 50%, wanataka parastatals 50%, wanataka sijui nini 50%. Yenye haiwezi. Na niliona hata Oburu Odinga akisema ya kwamba wakati wanaenda kuingia kwa mazungumzo hataki kuwaona. Niliweza kufanya uchanganuzi hapa jana. Hataki kuwaona mawaziri wane ambao ni wa ODM waliopelekwa kwa serikali, kwa sababu wao sasa hivi ni kusema yesa yesa yesa. Hataki kuona Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini. Hataki kumuona Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa nishati. Hataki kumuona John Mbadi ambaye ni waziri wa hazina ya kitaifa fedha. Hataki kumuona Wycliffe Oparanya ambaye ni waziri wa vyama vya ushirika. Hataki kuwaona kwa mazungumzo kati ya ODM na UDA, kwa sababu wanapoingia kwa mazungumzo wale hawawezi kutetea chama cha ODM, wahesabiwe upande ule mwingine wa UDA. Kwa hivyo mambo yanaendelea kutokota ya kisiasa. Things are boiling nicely when it comes to political affairs. Kwa hivyo Wanga watakuwa na mkutano mkubwa Kisumu Wabiro Mega Rally. Nitaleta uchanganuzi. Nimesikia kuna viongozi wale wazito wazito hawatahudhuria mkutano huo. Nitaleta uchanganuzi baadaye. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are that, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.